Ah, maisha ya ndoa bwana, huwa ni raha. Ukiwa na mtoto mwenye kukupenda kama hivi, mambo yanajipa yenyewe bila shida. Yaani si lazima useme, wewe ni ukae tu hapo, unatengenezwa vizuri, mara unatolewa hivi. Lakini kuna mwingine yuko hapo nje ataangalia na ataanza kumeza mate. Shenzi sana. Shenzi. Kazi yako ni kuliwa fea kila wakati, watu mana fea inaliwa, hutaki kwenda kutafuta mtoto, hutaki kutafuta mwanamke na kwenda kwa kana mwanamke ukajulikana utoe mahari, hutaki, wataka hivi vya humu ndani ndani. Kazi yenu kuibana ibana humu msituni msituni. Shenzi sana. Tafuta mtoto kama mtoto, eh? Ah, yaani ukiwa hivi ni raha. Yaani hata ukitoka watamani kila wakati ukija ubebe kafuko ka biskuti. Hebu niambie watamani ule nini leo jioni? Na pesa kama niko na doo, watamani ule nini?
Mimi leo mume wangu ningependa ununulie nyama kilo 1.5.
Nyama kwani kuna sherehe kwani?
Kwa
Nyama kilo 1.5.
Sijua mume wangu umekaa sana kununulia nyama. Tangu uliponioa mpaka sasa ni miaka mingapi?
Kwani hapo nyuma, kwani hata hizo mboga unazokula si ni sawa pia zinatia nguvu kwa mwili.
Basi nakula kila siku kabeji nyeupe. Sindashikwa na kwasha komi.
Si cabbage mwanzo inatia maji mwilini, unakuwa ukitembea una sweat vizuri maji.
Sasa basi Sasa basi itakuwa ni hayo maji matupu.
So nataka nyama kilo jameni jameni, niko na mtihani leo.
Nataka
Nimeambiwa anataka nyama kilo 1.5. Haya
nyama kilo 1.5.
Wa! Ah, lakini kwangu kilo 1.5 hata sisi. Pesa ni kama mwenyewe mtu. Mimi ukiniona mimi umeona hela. Utakula mke. So kilo 1.5 ya nyama, unataka upike nayo biriani ama unataka nao upike nayo pilau?
Takusetia tu pilau tu ya kawaida.
Haya, mwasikia maneno haya. Kwa ni raha, unaona maisha mazuri kama haya. Eh? Kwa ni raha na mambo ni kama hayo.